Mashabiki wa Simba njooni sasa, mbona mnajiogopa?
Oya, washabiki wa Simba mko wapi? Ah, mna shabiki wa Simba hapa.
Wamekimbia.
Bana, sasa mpira wa Kaizer Chiefs pamoja na Yanga wamemaliza. Mchezo umemalizika kwa magoli 4-0. Sasa ndipo na shabiki wa Yanga alikuwa anapiga sana kelele huko bandani. Nataka nimuulize maswali kadhaa, anielezee ameonaje mchezo ulivyokuwa mchezo wa leo. Mambo vipi?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Faison Mboya au kwa jina lingine Bashite.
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 Sawa, kwa nini Bashite?
Bashite ni kwa sababu mimi ni mpenda amani na ni mpenda wanachama kabisa wa mambo ya siasa pia na mpira ndio nipo humo na mbona wananiita mimi Bashite.
Sawa. Ulikuwa una bashasha sana kipindi Yanga alivyokuwa anacheza.
Sana.
Ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti na msimu huu ambao yani msimu uliopita na msimu huu ambao tunauanza sasa hivi?
Kitu nilichokiona mimi hapo, kwanza timu yangu ni nzuri na ina confidence ya kutosha, wachezaji wana mukari na umeona mwenyewe hapo jinsi uwanjani hapo kwamba watu wanacheza pasi, wanaonana kwa umakini kabisa, hakuna aliyeniharibia position zangu ambazo nilikuwa nimezipanga katika mchezo wa leo.
Ni kitu gani ambacho kimekosha zaidi kwenye huu mchezo wa leo?
Kitu kilichonikosha zaidi mimi kwanza kupata magoli mengi. Alafu lingine ni kwamba mimi nilichofurahi vizuri zaidi kwamba tumewalipia ndugu zetu kisasi, kwa sababu walipigwa 4 pale.
Aha.
Walipigwa 4 pale.
Ndugu zako ni wapi hao sasa?
Kwa hiyo ndugu zetu hawa wekundu wa Msimbazi hawa jamaa hapa. Hapa Bunju hawa.
Mmewalipia kisasi.
Tumewalipia kisasi.
Kwa hiyo nyewe mmeweza kujionyesha kwamba nyewe ni wakubwa kuliko wao.
Yaani sisi sio kwamba ni wakubwa tu, sisi ni kaka zao na ni baba zao. Kwa hiyo sisi tulichofanya, hawa ndugu zetu waliwapa zahma. Sasa na leo sisi tumewalipa, tumewalipia.
Ni kiwango cha mchezaji gani akija kufurahisha?
Mimi hakuna yeye ni mchezaji wote mimi safi.
Wamecheza vizuri.
Wote wamecheza safi.
Nabi alikuwa ni kocha wenu.
Ndio.
Leo umeenda kukutana naye, umeweza kumwadhibu.
Ndio.
Ambapo ukiangalia mifumo ya Nabi pamoja na Gamondi ni kama wanafanana hivi.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unakiona cha tofauti zaidi kwa Gamondi?
Ndio kweli. Kwa Gamondi nilichokiona, amemsoma mwenzie. Amejua mwenzake anacheza kwa position za mipira ya pasi nyingi. Yeye akaona amchezee pasi ndefu. Umeelewa? Juu na chini. Yaani akaangalia pasi huyu anachezaje na huyu ni mwendeje. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana mimi nilichokishukuru kwamba Nabi sawa alikuwa ni yeye alikuwa ni kiongozi kwenye Yanga, lakini akumbuke kwamba Yanga ni kubwa kuliko yeye. Au sio bwana? Ila tunamkaribisha. Akitaka kurudi tena aje. Sisi tunampokea safi kabisa.
Moja kati ya usajili ambao umefanya Yanga ukawa na gumzo sana ni kumsajili Chama.
Sawa.
Je, leo Chama kapata muda mchache sana wa kucheza. Kiwango chake unakionaje?
Kiwango chake kinaanza kupanda, yani kinaanza kutoka kwenye Usimbazi kuja kwenye Yanga. Kwa hiyo mechi iliyopita alicheza kama Simba Simba hivi, tukataka kumdoubt. Kocha akamwambia bwana wewe tulia. Watu wanataka waone kitu hapa. Kwa hiyo leo tulia. Leo tunakuanzisha benchi ili uangalie wenzako wanachezaje na wewe uje ufanye yako. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba Chama kaona. Chama kaona na kajua kwamba mwalimu amenielekeza 1 2.
Usiku wa deni au chelewi kukucha.
Sawa.
Tarehe 8 tunaichungulia hii hapa na mnaenda kukutana na Msimbazi. Je, una uhakika kwamba utazirudisha zile 5 kama mlivyoandika kwenye jezi au inakuwaje?
Mimi ndugu yangu mimi nakwambia wao waje tu. Wao waje.
Wewe uogopi?
Wao waje.
Au wao hawaogopi kwani?
Mimi sijui kama wanaogopa waogopi, lakini wao walete timu. Kwa sababu timu zao za kuficha ficha, walete timu.
Unajiamini sana.
Yaani walete timu. Yaani hata sasa hivi tumetoka kwenye mechi, wakija hapo, wakija pale uwanja wa ndege waweke magoli pale. Walete sasa hivi.
Saizi.
Walete timu waweke pale uwanjani. Yaani wakishuka kwenye ndege magoli haya hapa. Walete timu.
Nashukuru sana bwana Bashir.
Walete timu. Asante sana.
Huyu ni shabiki wa Yanga ana midadi. Simba ajitokeze shabiki mmoja wa Simba aje kutetea klabu yake, maana ishakuwa hatari. Umekuja, umejitoa mhanga. Wewe uogopi kwanza?
Niogope nini?
Kwanza kabisa jezi za mtani zimetoka. Zilianza kutoka za Simba. Jana tumeona wametambulisha jezi zao.
Vitenge.
Ni nini tena?
Wametambulisha vitenge.
Sasa mimi sijui. Sio jezi zile.
Sio jezi, vitenge.
Acha bana.
Uvijui vitenge?
Hizi vitenge za wakina mama
Kutoka Kigoma. Unavijua?
ndio wametambulisha.
Vitenge.
Mpira
Tunatamba na sanda kama kawaida.
wewe unatamba na sanda, wao wanatamba.
Yeah, na vitenge.
Kipi chenye thamani hapo?
Siku zote sanda lina thamani.
Kweli?
Wameona uzi ule? Yaani ukienda ukweni unaoa kabisa, unapewa mke bure.
Sasa hujaupiga lakini leo.
Uzi bado sijachukua kwa sababu unajua tuko mbali. Bado sijaenda mjini.
Mambo mengi.
Majukumu yanibana kidogo. Lakini naenda kuchukua uzi. Simba Day?
Yes.
Sanda ninayo.
Sawa. Sasa wewe pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashuhudia mechi hapa.
Ndio.
Si ndio? Umeona uchezaji wa wapinzani wako walivyocheza. Wamejitahidi. Mara mwisho nadhani mmekutana nao wamekutandika 5, 2, lakini washakupiga 5.
Mbili, mbili, mbili moja.
Na kwa ajili ya kuonesha ubabe kwenye jezi zao wameiweka hiyo alama ya 5. Leo yule mtu aliyokutandika 4 wamemchapa 4. Wanadai kwamba wamekulipia kisasi. Wewe nini neno lako?
Kwanza naanza kwenye tano hapo.
Ndio.
Unajua wenzetu hawa watani kama watoto fulani hivi. Yaani mtoto ukimfanyia kitu leo, yaani anakuwa anakumbuka bwana baba fulani siku fulani alifanyia hiki. Sisi tushafanya vitu vingi sana. Nadhani unajua Horoya. Kafa ngapi? Kwa Mkapa? 7.
Horoya.
Kimataifa. Lakini hajafanya chochote. Lakini hawa ndo walivyo. Vitu vidogo wana narudi kwenye nani yako ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs aliyotufunga goli 4. Kama nakumbuka, sio Kaizer Chiefs na hii hapa. Kaizer Chiefs msimu huu amemaliza nafasi ngapi kwenye ligi yake? Nafasi ya 10. Sio Gamondi, Nabi katoka Farabati. Kaja hana wiki hata moja kwenye timu. Kumbuka wanaijenga timu yao Kaizer. Kwa Kaizer iliyotufunga goli 4, I mean sio goli 4, ni aggregate ni 4-3, sio 4 bila. Ilikuwa ni bora kuliko Kaizer hii. Hawa sasa hivi wanajitafuta. Wanataka arudishe timu yao juu. Ni kweli Yanga hatukatai ni bora, lakini hajafikia ubora hiyo. Nimewaambia watu wote tukutane tarehe 8 ndio watajua ana timu au hana timu. Wanasema sisi tunacheza tumejificha, lakini tarehe 8 ndio tutajua nani ana timu na nani asiye na timu.
Lakini mpira wa leo unauzungumziaje?
Mpira leo hivi umeona kazi wanacheza kama vile hataki kushinda. Wame magoli kati ya magoli 4 mawili wamefanya makosa wao wenyewe. Goli la tatu kama sio la 4, la tatu anafunga Mzize. Ona mtu huko mwenyewe alikuwa na nafasi ya kucheza pembeni au kutoa mpira. Wanasema siku zote kwa watu waliocheza mpira, ukiwa pale beki, kama unaona kuna nafasi finyu, ni bora ukimbilie kituo cha polisi. Kutoa kituo cha polisi ni wapi? Wanatoa mpira nje. Lakini jamaa anapiga inside pass. Anampigia Ziki. Unategemea nini pale? Goli linaingia pale. Sasa almost magoli mawili. Kwa maana siwezi kashangaa, of course Yanga wako vizuri, lakini Kaizer bana anajitafuta sana.
Sasa sawa, mchezo wa leo umeuchambua vizuri. Kuna tetesi kwamba yule mwamba ambaye yuko Ulaya tarehe 4 ana jezi yake special sana. Na ni moja, unaambiwa kwamba raia wa Kitanzania mwenye asili ya Kikongo ameitapeli timu kubwa ya Tanzania. Sasa anaenda kutambulishwa Yanga. Inakuwaje hiyo kwanza?
Hivi blaza, kwanza ile sakata umelifuatilia?
Sasa sio sakata, mimi sijalifuatilia. Hebu niambie kwanza imekuwaje tena sasa?
Kwanza nimekuja kugundua kwamba wachezaji wetu professional yao ni ndogo sana. Wewe imagine Kibu ametoka kusaini mkataba juzi. Tena mkataba aliosaini ilitakiwa apewe signing fee kwa installment 2. Lakini jamaa kangania mzigo wote.
Wote. Sasa ndio uchekechaji?
Uchikichaji gani? Umeona? Baada ya hapo wewe umeshakula mzigo, kaenda zake kaenda Ulaya, kala mzigo. Baada ya hapo unatoka kule, umepata mwaliko kwenye timu nyingine. Unashindwa kuomba ruhusa. Nadhani najua katika historia, katika timu ambazo hazina shida wachezaji kuondoka, Simba ni ya kwanza. Nadhani unakubaliana na mimi. Baada ya mtu kuja kuomba ruhusa, ameenda kufanya trial, sijui ni trial, actually nimesikia ilikuwa trial, lakini nasikia jamaa wamemkubali, anataka unaenda kufanya trial, unamkataba timu nyingine. Obvious ukimaliza ile trial yako ukafaulu, ni lazima urudi. Sasa umeondoka vibaya. Hivi unategemea utaruhusiwa wakati wa kuondoka? Kwa jamaa katika watu ambao yani watu ambao wamechekesha na wanafurahisha ni yeye. Kwa sababu unajua kabisa vile vile. Alafu akiulizwa ni meneja wake, akwambia tumefanya makosa. Yaani mtu anaadmit lakini kwa maana yake hapo unaona kabisa kuna professionalism haipo kabisa. Lakini Kibu anachokitafuta atakipata. Imagine clause yake inavyosikia ni 2.7 B. Wale jamaa hiyo hela hawana. Imagine arudi Simba anafanyaje? Pre-season hajaenda. Wenzake wamefanya mazoezi. Waisha hiva. Mwalimu sasa hivi hayuko naye kwenye plani. Maana yake mwisho wa siku akija hapa kakaa bench tunampoteza Kibu. Of course Faisal alikaa bench akarudi. Sio kwamba kila siku ni Jumamosi. Pengine anaweza aka drop kwa sababu Kibu hana talent, ana juhudi.
Kwa mwisho wa siku jamaa anajichimbia kaburi la kimwenyewe, lakini sema tu Msimbazi sisi hatunaga shida. Wakileta mpunga sisi tunamtoa.
Lakini sasa anasainiwa Yanga siku ya Yanga Day.
Hatuna shida. Wewe ndio unasema.
Mbona alikwepa hili?
Wewe ndio unasema Kibu Denga akienda Yanga, mimi sina shida. Kibu tunamsifia kwa working rate, lakini contribution yake of course unajua kuna contribution ni ngumu kuzimeja kwa sababu unatumia rating. Onana tunamsema haja perform vizuri. Ila Kibu anasema perform vizuri kwa sababu gani? Lakini ukimwangalia Kibu anacheza nafasi ya nini? Ya ushambuliaji au winga. Kwa hiyo tutegemea tu atupe assist na magoli. Lakini Kibu mpaka sasa hivi ana magoli mangapi? Msimu ulioisha.
Ni machache.
Mashindano yote. Almost goli moja, assist. Kwa mwisho wa siku ni kwamba unajua kuna ile akienda kwa Yanga tutafanya na nini? Lakini Kibu kiukweli mchango wake mpaka una jicho la tatu ndio unaweza kuona, lakini kwa macho ya kishabiki Kibu hana mchango Simba.
Sawa. Yanga wako kwenye mfumo mzuri. Unakubali?
Nakubali, ni kweli.
Wanakuongezea msemaji mwingine. Manara anarudi kwenye chama. Unafikiri utakuwa na hali gani? Wewe huogopi?
Unaijua mashine ya kuongea?
Mashine ya kuongea inakuwa na mashine nne inazishambulia.
Unaijua mashine ya kuongea?
Sijui.
Uliza Ahmed. Kwanza umesikia jana kapewa tuzo. Umeona ile tuzo?
Hapana, sijaiona.
Umeiona? Mtu anayetumia lugha, yani ametumia lugha ya Kiswahili vizuri, kapewa tuzo na rais mstaafu. Kwa maana kwamba pamoja na yote kwa yote anajua kutumia lugha yake. Lakini uzuri wa Ahmed Ally, wewe imagine wakati Manara hajafungiwa, Ahmed Ally huyo huyo anakimbia. Hivi kwa mfano brother, hebu nikuulize hata wewe. Kwa mfano Simba sasa hivi tungekuwa tumeperform vizuri kwa moto alionao Ahmed Ally. Hivi ungesikia nani wasemaji wengine?
Wasinge.
Wasikia vipi? Sasa hivi tumefungwa lakini Ahmed Ally akitoka pale, yani kwanza wewe mwenyewe ukienda kumhoji una enjoy. Yani lazima una enjoy. Unajua kuna wasemaji alafu kuna Ahmed Ally. Kwanza yani unajua kuna mtu anasema pointi lakini anakufurahisha. Yani hata wewe ukienda kumhoji anatamani muda wote mhoji. Kwa hiyo Manara akirudi kwanza kuna conflict of interest. Ally Kamwe Manara. Manara hataki kukaa chini ya Ally Kamwe. Manara Ally Kamwe naye hataki kukaa chini ya nini? Ya Manara. Hapo inatokea nini? Siku zote mkifanya kazi sehemu ambapo yani kila mmoja anataka kiti cha juu kazi ni ngumu kuna ni kufanya vizuri, lakini wale pamoja kwamba wameperform vizuri wana nini, lakini mwisho wa siku wamepoa.
Awe mbabe.
Yaani kutana na mashine ya kuongea mzee kama vile sisi ndio tume
Tumemaliza. Sasa tarehe 8 ndo siku pekee ambayo tunaisubiria. Ahadi yako ni nini endapo Yanga akikuchapa goli zaidi ya mbili?
Goli kwanza
Zaidi ya mbili. Ahadi yako ni nini?
mimi hapa ni mshabiki lakini nafahamu mpira na nacheza mpira. Mpira una matokeo yake. Unajua sasa hivi unaweza kujiona uko vizuri, lakini kiingia mle mzee, kwani kuna mtu alitegemea tutafunga goli 5 kipindi siku ile? Kipindi cha kwanza 1-1 unaona kabisa yani wameingia kwenye mfumo wa Yanga, lakini baadaye mambo yamekuja kubadilika nini?
Yaligeuka.
Kwa katika vitu ambavyo mimi naviepuka kama shabiki kuahidi, kwa sababu mpira unadunda na mpira matokeo yake. Kwa hiyo nikija kusema kuahidi, lakini I'm sure ile mechi sisi mtu anaweza asiadmit, lakini ile mechi tunaenda kama underdog. Na unajua ukienda kama underdog inakuwaje? Kwa nini tunakuwa underdog? Ni kwa sababu ya matokeo yetu. Pamoja kwamba of course inakuwa tumeperform vibaya, lakini sio vibaya kiasi hicho. Angalia wachezaji wote hao ambao tunaona wameperform ndio hao wanaliliwa mashabiki. Wameenda kwenye timu ambayo ina perform. Kwa sasa hivi sisi tuko kwenye building phase. Sasa hivi tunaanza kujenga timu. Kwa mimi tarehe 8 na matumaini makubwa. Of course sijaiona timu, lakini na imani na usajili uliofanya. Lakini usajili tuliofanya kwa sisi sio usajili wa msimu huu. Kwa hiyo mimi kwa msimu huu tusifanye maajabu yote, sina shida. Nategemea msimu ujao. Lakini msajili tuliofanya ni tumeangalia future na sasa hivi, alafu mwisho wa siku tunachokiangalia tunaangalia market. Kwa mimi na uhakika wachezaji wa usajili wako vizuri, lakini issue na ambacho na wasiwasi nacho, ambacho sina uhakika nacho kwa sababu sijaiona timu, ni chemistry. Unajua kutengeneza chemistry ni ngumu sana. Mfano halisi unaweza kuona Uingereza. Uingereza ana timu nzuri, yani wachezaji, yani ukigusa kila engo na wachezaji, lakini issue inakujaje? Chemistry. Kocha ameshindwa kufanyaje? Kutengeneza chemistry nzuri ya wachezaji. Matokeo yake Uingereza inaonekana si chochote kitu. Yani mpaka anafika finali. Watu hawaelewi amefikaje finali. Lakini wachezaji wanao, shida ni chemistry. Kwa kama wachezaji kwa wametengeneza chemistry nzuri, mimi na uhakika tarehe 8 na msimu huu tutafanya vizuri.
Bana, shukrani sana. Keep watching Kumekucha Media.